Tusalie kwenye suala hilo. Maafisa wa mambo ya ndani kutoka ofisi ya inspekta mkuu wa polisi jana walirekodi taarifa kutoka kwa mwanaharakati wa Nakuru James Mbugua na kutembelea eneo la tukio alipokamatiwa wakati wa maandamano ya Juni 25 ya kuwakumbuka Gen Z, tukio lililosababisha hasira ya umma kupitia mitandao ya kijamii. Maafisa hao wakiongozwa na wakili wa Mbugua Lawrence Karanja na wanaharakati wa haki za binadamu wanachunguza madai ya kutumia nguvu kupita kiasi kwa maafisa wa polisi. Picha zilizosambazwa sana zinaonyesha maafisa wakimkaribia Mbugua huku akijaribu kuwahepa akitumia mikongojo yake kabla ya kuzuiwa na kusukumwa kwenye gari la polisi, tukio ambalo lilikosolewa na Wakenya.
Akaingia na huku hapa. Enyewe mungeniambia tu ingia kwa gari tuende with respect, because even the constitution allow us to do demonstration of which I was not demonstrating. Eh? Katiba inakubalisha nishikwe kwa nidhamu, yeah. But huyo polisi waliniumiza mgongo, mguu, like everywhere, kunirushanisha mika ni mnyama kwa gari enyewe, it is very painful.
Wameandika statement ya Bwana Mbugua, wamesema wanaendelea, na pia kuna washahidi wengine ambao wanatafutwa ambao walikuwa walihusia ambao waliwitness hicho kitendo cha ukatili na polisi wakimtendea huyu jamaa ambaye Bwana Mbugua ambaye ni mlemavu. He was being monitored and followed every step. Sasa mahali tuko, wakati alifika hapa wakiwa na mtu mwingine, akavamiwa, akaangushwa, akachukua nini, crutches zake zikachukuliwa, and then he was violently thrown into the vehicle. Baadaye akapelekwa pale Nakuru Central Police Station, akakaa usiku kucha. The following day akapelekwa kotini na kushtakiwa kuwa alikuwa ameblock highway ya Nairobi, Nakuru Nairobi. Hata unashangaa kama au ni watu wako na kichwa mzuri, huyu jamaa anaweza kubeba mawe kuweka highway, kublock highway ama kuwakisha moto. Hakuna highway ilikuwa imeblokiwa Nakuru.
Na tuna condemn hiyo mambo ya excessive force ambayo ilitumika kushika Mbugua.